Hata baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi hawakuonekana kutishika. Wasichana 7 pamoja na wanaume 5 ambao walikuwa wamebebana na mizigo yao tayari kwa safari kuelekea pwani ambapo walikuwa wameahidiwa kazi. Waelekezi wao wakiwa wasichana hao wawili ambao waliwasili kutoka Malindi hapo jana, mmoja wa asili ya Kiemeni na mwenzake ambaye wakaazi wanadai alitoroka nyumbani hapa Nakuru miaka 6 iliyopita na kupotelea Mombasa, sasa akiwa amerudi kuwatafutia vijana wenzake ajira. Lakini ni kazi ya aina gani?
Yeah, me, I know this place. I've been in hotel industry for a very long time. Yeah. Mi unajua nimefanya kwa hotel industry. I know such things happen.
And now that lady had organized with the mother to call aloud the young ladies and young men where they were promised jobs and for touring the tourists. That's what they were told. But we are yet to get the information from those US people who are expected to be toured aloud.
Watalii hao 7 wa kiume na 5 wa kike walitarajiwa kuwasili leo kabla ya kukutana na vijana hawa.
They were promised that they will be given 2,000 per day for 5 days.
Cha kushangaza ni kuwa idadi kubwa ya wasichana hawa walikiri kwa maafisa wa polisi kuwa hawajaizuru ziwa Nakuru wala Menengai Crater, baadhi ya maeneo ambayo walitarajiwa kuwapeleka watalii hawa kwa safari.
Mimi sikubali akae hapa, aende kabisa, kwa maana hiyo ni tabia mbaya ya kuleta watu hapa. Anadharau mimi.
Juu hiyo mambo hatujaisikia huku tena.
Mmoja wa waliotiwa nguvuni ni mwanamke mmoja wa miaka 40 ambaye anadaiwa kufanya biashara ya kuwasafirisha wasichana pwani kujiunga na ukahaba
So you take us nini devil man.
na kuleta kumbukumbu ya visa vya hivi majuzi mjini Mombasa ambapo wasichana kadhaa walikamatwa wakifanya ushirika na watalii na hata wakati mwingine wanyama, idadi kubwa wakiwa wanatoka bara. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.